A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. As-sawmu al-mustahab, funga ambayo imependezeshwa, au tunaweza tukasema kwamba funga ambayo ni sunna. Hii mada yetu hii tunaimalizia leo hapa. Mada ya somo tunaimalizia kwa hii somo almustahab katika kitabu chetu cha Talqini Sibyani cha imamu wetu shekhe wetu Nuruddin Abdullah bin Humaid bin Salum As-Salimi rahimahullah. Anasema imam, wa yustahabu, na inapendezeshwa, siyam ayyam albid, kufunga masiku meupe. Wa hiya thalathatu ayyam min kulli shahri, nayo ni siku tatu katika kila mwezi. Wa awwaluha, na tarehe yake ya mwanzo ni al-yawmu thalith ashara, siku ya au tarehe ya 13, thumma rabi ashara, kisha 14, thumma al-khamis ashara, kisha 15, au tunasema mwezi 13, 14 na mwezi 15. Wa yustahabu, na vile vile inapendezeshwa, siyam ashra Dhulhijja, kufunga ashra Dhulhijja, siku 10 katika Dhulhijja. Wa hiya tis'atu ayyam, nazo ni siku 9, allati qabla al-Eid, ambazo ni kabla ya Idi. Wa siyamu Ashura min Muharram, na kufunga Ashura min Muharram, Ashura katika mwezi wa Muharram. Wa sitatu ayyam min Shawwal, na siku 6 katika mwezi wa Shawwal. Wa yawmun min Dhilqa'da, na siku katika Dhulqa'da. Wa huwa al-khamis wal 20, na tarehe 10, tarehe 25. Wa yawmun min Rajab, na siku moja katika Rajab. Wa huwa as-sabi' wal 20, na tarehe 27. Wa yawmun min Shaaban, na siku moja katika Shaaban. Wa huwa al-khamis ashar, na tarehe 15. Wa baadhi hadhihi al-ayyam, baadhi ya hizi siku, afdalu min baadhi, zina fadhila zaidi kuliko baadhi. Wallahu aalam, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Ndugu zetu katika Uislamu, tumemaliza kusoma mada ya saumu kwa leo hii. Tutamalizia na dua. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولمشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا ولمن لهم الحقوق علينا والمحسنين إلينا ولمن أوصانا كذلك بالدعاء يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
اسم النبي.